Kama nilivyosema, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. Anna Elisha Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa niaba ya kamati kwanza naomba tukushukuru sana kukubali kupokea mwaliko wa kuwa mgeni wetu rasmi katika sherehe hii yetu ya uzinduzi wa sherehe za Nane Nane kanda yetu ya kaskazini. Sherehe za Nane Nane kitaifa mwaka huu zinafanyika huko Simiyu kwenye viwanja vya Nyakabindi wilaya ya Bariadi, na katika maeneo mengine karibu viwanja 8 nchini vinaadhimisha sherehe za Nane Nane kanda mbalimbali ambazo siwezi kuzitaja hapa, lakini ndio mwendelezo wa maonyesho ya Nane Nane. Tumeweza kusimamia na kuratibu sherehe hizi katika mikoa yetu mitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema ni mara ya tatu kuanzia mwaka 2017 maonyesho haya yakiwa yanasimamiwa na sekretarieti za mikoa na kwa maana ya makatibu tawala wa mikoa wakisimamiwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wenye viti na wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa kushirikiana na wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi kutoka kwenye halmashauri zetu. Kauli mbiu ya maonyesho na sherehe za Nane Nane mwaka 2019 ni kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa mwaka huu 2019 tumejipanga na kuweza kuwahamasisha waonyeshaji mbalimbali, na tunataraji hadi kufika kilele kuwa na waonyeshaji pamoja na washiriki wanaofika 150,000. Lakini mpaka na nilipo hapa natoa taarifa kwamba tumeweza kupata makampuni yanayofika 149 wanaoshiriki maonyesho hapa, lakini vile vile yako makundi mbalimbali 15 ya waonyeshaji ambao sio makampuni, na wote hawa wamejitokeza kuweza kushiriki na sisi na kufanya idadi ya waonyeshaji waliojisajili kufika 400.
Arusha safi! Kilimanjaro mpo? Na Manyara je? Wapo. Asanteni sana. Kama mnavyoona siku ya leo kwa kweli ni uzinduzi, na kwa kawaida tunakuwa na watu wengi siku ile ya mwisho, lakini siku hii kwetu sisi watendaji na wasimamizi wa shughuli za uzalishaji pamoja na wazalishaji wetu, uzinduzi huu ni muhimu pia kutuweka katika mkao wa kazi ya wiki nzima mpaka tutakapohitimisha jukumu letu hili la kuhakikisha kwamba maonyesho haya ya wakulima, ya wavuvi na wafugaji yanafanikiwa kikamilifu. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kamati ya maandalizi chini ya uwenyekiti wa Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha kwa kazi nzuri sana ambayo mmeifanya ya kuandaa hafla hii na jukumu hili lote kwa wiki hii. Naomba tuwapigie makofi sana. Tunaipongeza pia kamati hii kwa kuandaa maonyesho haya, lakini pia kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali, hata redio zetu, magazeti, runinga na kadhalika. Naona wako hapa wakitaka kuona tunasema nini, tunafungua namna gani na tutaendesha vipi maonyesho haya kwa mwaka huu. Na Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, na hasa washiriki kutoka katika mikoa yetu hii ambao walifanya kazi pamoja na mwenyekiti kuandaa shughuli hii ambayo leo tunaizindua na tunaona kwamba imepangwa vizuri. Maonyesho haya na sherehe hizi za Nane Nane za mwaka huu zinaongozwa na kauli mbiu inayosema kilimo, uvuvi na mifugo kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Nadhani hii ndio inatakiwa kutuingia sisi sote kujua kwamba mwaka huu tunataka kuona kwenye maonyesho haya ya Nane Nane shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi na shughuli za mifugo zinazochangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kauli mbiu hii inabeba taswira kubwa ya mikoa yetu hii mitatu ambayo Inapambwa na vivutio na vichocheo vya kiuchumi vinavyotokana na shughuli za sekta hizi tatu: sekta ya uvuvi, sekta ya kilimo na sekta ya mifugo. Kwa hiyo sisi hapa wote tuliopo tunashuhudia shughuli za aina mbalimbali kupitia mabanda yetu, lakini pia kupitia shughuli halisi za wananchi katika maeneo yetu mbalimbali, na jinsi ambavyo wakiamka asubuhi mpaka wanapomaliza jioni zao, siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya juma, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka, kuhakikisha kwamba shughuli zao za uzalishaji kupitia kilimo, mifugo na uvuvi zinafanikiwa. Unavyoona wengi ni watumishi katika idara mbalimbali za serikali, watu kutoka taasisi za fedha na taasisi zingine za umma zinazohusika na masuala haya ya uzalishaji. Maonyesho haya pia yanalenga kutoa elimu kwa haya makundi yetu tuliyoyataja, kwa wakulima, kwa wafugaji na wavuvi, ili uzalishaji wa mazao na bidhaa zinazotokana na sekta hizi uwe na tija zaidi na hatimaye uchangie katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu hii inalenga mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuonyesha Watanzania kwamba, na Watanzania tulioko katika kanda hii, kwamba kilimo, mifugo na uvuvi ina mchango mkubwa katika upatikanaji wa malighafi inayoendesha na kulisha viwanda vyetu. Hilo ni la kwanza. Lakini pili, kwa kuongeza thamani ya mazao hayo, ambako kunaongeza wigo wa uhakika wa kupata masoko ya ndani na ya nje yenye maslahi kwa wahusika na taifa letu kwa ujumla, na hatimaye kuchangia tena ukuaji wa uchumi. Baada ya kutembelea mabanda yalivyopangwa, maana tuna mabanda mengi, lakini kwenye uzinduzi leo tulipanga mabanda machache, na mimi nimepata nafasi ya kuyaona yote kwa uwakilishi. Kwa hiyo nimeona mabanda yanayotokana na shughuli za kilimo, nimeona mabanda yanayotokana na shughuli za mifugo, na nimeona mabanda yanayotokana na shughuli za uvuvi. Na nimeona kazi nzuri tunazofanya vijijini, kazi ambazo tumezionyesha kwenye mabanda haya. Changamoto kubwa ambayo ninaiona pia, na kwa sababu na mimi napita sana katika vijiji vyetu mbalimbali ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na nje ya mkoa na hasa ndani ya maeneo yetu, maafisa ugani. Maafisa ugani mpo hapa? Nitoe miwani niwaone. Maafisa ugani kutoka mikoa yetu yote na wilaya zetu zote ambazo ziko hapa kwenye maonyesho, mpo? Hebu simameni bwana tu, wape haki yenu. Kwanza naomba tuwapigie makofi. Kazi yenu, asanteni, tukae. Kazi yenu inafanyika na ni kazi nzuri, lakini bado ni kazi ya maonyesho zaidi kuliko kazi ya uhalisia. Kazi yenu bado ihame kutoka kwenye haya mabanda iende huko vijijini. Wakuu wa wilaya wakija hapa waanze kuhangaika na masoko, kwamba masoko yanapatikana wapi, watu wangu wanazalisha lakini mazao yanaoza, tunavua samaki sana lakini hawaishi kwenye soko, tunafuga mifugo mingi sana lakini tunazidiwa mahali pa kuuza ili tuweze kuongeza thamani. Hicho bado kwa ninyi maafisa ugani kinapungua. Ninyi ndio mnatakiwa kupiga kelele kila siku. Mimi sasa nina miaka takriban miwili na kitu mkoa wa Kilimanjaro, hakuna afisa ugani mmoja amewahi kuja niambie, mama, nimezidiwa na uzalishaji, karoti zimezidi, maboga yamezidi. Au mmewahi kuja? Wale wa Kilimanjaro, mkoa mwingine sidhani kama mtakuja. Mmewahi kuja? Au umeenda kwa mkuu wa wilaya naambia tumezidisha uzalishaji katika eneo langu fulani, kama ni la kilimo, kama ni la uvuvi, kama ni la mifugo. Tena mwaka jana na mwaka huu na tangu mwaka juzi tuseme, mkoa wa Manyara na mkoa wa Kilimanjaro tulikubaliana jambo kuhusiana na uendeshaji wa ranchi za vijiji kwa ajili ya mifugo yetu. Watu wa Kilimanjaro wakatoka wakaenda kujifunza Manyara, kwa sababu Manyara walitangulia kuanza, lakini mpaka leo sijawahi kusikia ranchi moja imeanzishwa. Sina wa mifugo mpo? Ati wa mifugo wapo? Maafisa ugani wa mifugo? Mabanda yale mnatuonyesha pale mazuri sana, lakini hayapo kijijini.
Sasa waheshimiwa viongozi, meza kuu na sisi wote tulioko hapa, tuache kabisa hii iwe Nane Nane ya mwisho kuwa ya maonyesho. Ikiwezekana, mwaka jana pia tulisema Nane Nane zijazo twendeni tukafanyie huko vijijini, tuchague wilaya moja tukafanyie maonyesho pale, kwa sababu huu uwanja umekwisha zoeleka ni wa maonyesho. Maonyesho ya hapa yabaki kuwa ya hapa, labda tufanye hapo mara moja kwa miaka 5, lakini miaka 4 ndani ya temu moja ya kila kiongozi tuende huko. Mwaka mmoja tuende wilaya nyingine na mwaka mwingine tuende wilaya nyingine, tupite mashambani tuone uhalisia wa uzalishaji huu. Na nimeona kwa mfano kuna huu uzalishaji wa mboga za majani unawekwa kwenye mifuko na mifuko, alafu mifuko inawekwa mbolea na hivi. Za wilaya moja zimenenepa kubwa sana, za wilaya nyingine zimekonda, lakini ni kitu kile kile, mfuko ni ule ule, mbolea ni ile ile. Karibu nimuulize mkurugenzi wangu mmoja, vipi hizi za kwako hazikupata maji, hazikupata utaalamu, zimekosa?